Shalom shalom, ninawakaribisha watazamaji wetu na wasikilizaji wa madhabahu ya thamani kubwa ya Hebron TV kutoka Mbezi kwa Msuguri, mji wa Bwana, mahali ambapo mabaya haruhusiwi kuharibu. Karibu sana mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha Abigaili Anaongea, na leo tuko pamoja tena katika kipindi chetu kizuri na tunawakaribisha katika wema wa Mungu aliye juu. Asanteni sana. Basi kipindi chetu kinakujia na mada yetu iliyo mbele yetu siku ya leo inasema mwanamke mkarimu katika huduma. Karibu mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, unaweza ukawalika ndugu jamaa na marafiki ya kwamba kile kipindi kizuri ambacho Mungu anatupa neema kujifunza tena kimewadia mbele yako. Karibu sana na umpatane pamoja nasi. Karibu mshiriki wetu, mama yetu Mama Neema Barabara, ambaye leo anatuletea mada nzuri kabisa. Karibu katika studio za Hebron Television. Karibu mama yetu mchungaji Mama Cecilia Mgweno katika kipindi chetu kizuri cha Abigail. Karibu katika madhabahu ya thamani ya Hebron Television. Tusafiri pamoja katika mada hii. Na kuletea kipindi chako kizuri kabisa si mwingine ni hosti wako au mleta mada wako wa siku ya leo ni Neema Mwakitwange. Ninakukaribisha tusafiri pamoja. Mama Neema Barabara, nakukaribisha tena katika kipindi chetu na mada yetu tayari kwa hewani, naenda sambamba na sisi. Tunamaanisha nini tunaposema mwanamke ni mkarimu katika huduma?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kujitambulisha tena mara ya pili. Mimi naitwa Mama Barabara, lakini mada yetu ambayo inazungumzia kwamba mwanamke mkarimu. Kwanza ni kabisa nianze kuelezea kwamba ukarimu ni nini. Ukarimu huwezi kuwa nao bila Mungu mwenyewe kukuwekea Roho Mtakatifu ndani yako ili uwe mkarimu. Kwa wewe mwenyewe hutaweza, lakini Mungu akikuwekea Roho Mtakatifu ndani yake utakuwa ni mkarimu. Maana mkarimu lazima uwe na upendo ndani yake. Mkarimu lazima uwe ujitoe kwa hali na mali. Na kujitoa sio lazima kwamba uwe na mali nyingi sana, sio lazima. Mtu anaweza kuwa na mali nyingi lakini akawa sio mkarimu ndani yake. Unaweza kuwa hicho kidogo ulichokuwa nacho lakini pia ukawa mkarimu kwa watu. Na ukarimu kwamba unajitoa kwa wale wahitaji. Mtu anaweza kuwa anahitaji ana mahitaji, pengine anakuwa hajiwezi kiuchumi. Mhitaji anakuwa labda ana matatizo, ni mgonjwa, lakini anakuwa ni mgonjwa lakini hawezi kwenda hospitali, hana hela, hana nini. Wewe ukiwa na moyo wa ukarimu utachukua ule mzigo wake kuubeba kwako wewe, kwamba utamsaidia kwa hali na mali. Jinsi anavyoumia na wewe pia utaumia ndani yako. Kama atakuwa na mahitaji ya uchumi utamsaidia jinsi utakavyoweza. Akiwa na mahitaji ya ugonjwa utamsaidia jinsi utakavyoweza. Huo ni ukarimu. Na ukarimu hauna hila ndani yake. Hauna hila kwa vipi? Kwamba usimsaidie mtu kwa sababu kwamba unataka ujionyeshe kwa watu kwamba wewe unasaidia watu. Kwamba unamsaidia mtu alafu unajisifia kwamba yule msimuone hivi, ni mimi ndio namwezesha. Ni mimi ndio mnamfanyisha hivyo, usimuone hivyo. Ama ukimpa nguo, ukimpa nini, unasema huyu alikuwa anaumwa, hata nauli ya kwenda hospitali alikuwa hana, lakini mimi ndio nampeleka. Huo sio ukarimu. Hiyo ni ila ndani yako, unataka kujiinua. Na hapa ufanye ukarimu kwa kujiinua, unafanya ukarimu kwa kumpendeza Mungu. Na ukimpendeza Mungu, Mungu hawezi kukuacha hivi hivi. Ndio maana hata kwenye maandiko akasema hivi kwamba Yakobo hamniabudu bure. Chochote ulichofanya mbele za Mungu, Mungu atakupa kitu chake ambacho pengine wala hata ukitegemea wala hujawaza wala hujakiomba. Lakini ule ukarimu wako ukamfanya akakufanyia hivyo vizuri. Na ukarimu sisi hapa tunazungumza ni wanawake. Tunazungumzia wanawake ambao wanasikiliza. Lakini pengine saizi anaweza kuwa anasikiliza mwanamume akasema kumbe mimi mwanamume hainihusu. Kwamba mimi kwa kuwa ni mwanamume basi sio lazima niwe mkarimu. Lakini hata mwanamume pia unaweza kuwa mkarimu kwa mkeo, kwa familia au kwa majirani zako. Ukiangalia hata nani, hata baba yetu Ibrahim alikuwa mkarimu, alivyoona wale watu wageni walivyokuwa wanakuja aliwakimbilia. Yule ni mwanamume, aliwakimbilia. Alivyowakimbilia akawaambia kwamba nitawapeni nani maji mnawe, niwapikieni. Akamwambia mke wake atayarishe mikate na yeye akatayarisha chakula lakini wakamwambiaje kwamba mwakani kama mwezi kama huu utapata mtoto. Na yeye ilikuwa hitaji lake ni mtoto, maana alikuwa na mang'ombe, alikuwa na manini, lakini hitaji lake ilikuwa mtoto. Lakini kwa sababu alifanya ukarimu wa kuwafuata wale, lakini alikuwa ni mwanamume.
Na yule mke wake alikuwa ndani, wala alikuwa hana hiyo habari, unaona. Sasa ukarimu hata msikilizaji nani, yani unaotuangalia kama ni mwanamume pia unaweza kuwa mkarimu. Sisi tunaambia wanawake, lakini hata mwanamume pia unaweza kuwa mkarimu. Nikitolea mfano kwamba ukarimu sio lazima nani, sio lazima ufanye kitu ambacho watu wakuona kwamba wewe ni mkarimu, unafanya kwa ajili ya Mungu. Nikitolea mfano kwamba kuna jirani yangu mmoja alikuwa hajiwezi katika uchumi wake, lakini akatokea shemeji yake, yeye alikuwa na uwezo, akawa anawasaidia kwa hali na mali, kila kitu alikuwa anasaidia. Lakini kumbe yeye alikuwa na ila ndani yake, alikuwa anataka ajitukuze, alikuwa anataka waone kwamba bila yeye wao hawawezi. Kwa hiyo akawa anawasaidia chakula nini, anawapa hata nguo ananunulia. Lakini ikatokea siku akasema kwamba tunamshukuru Mungu, tunamtukuza Mungu, njoo tufurahi pamoja, nani mume wangu amepata kazi, kwa hiyo kuanzia sasa hivi tutakuwa tunajihudumia wenyewe. Akakasirika, akasema kwamba nitakuja, nitakuja, kwenda haendi. Akimwambia njoo Jumatatu, nitakuja, nitakuja, kuja haendi. Basi ina maana kwamba yeye alikuwa anataka sifa kwa watu, kwamba waone kwamba yeye ana nani, ndio msaidizi wao, kumbe sivyo. Kwa hiyo ukarimu sio unani, sio kujionyesha kwa watu, ni kutaka mapenzi mbele ya Mungu.
Asante sana mama yetu, Mama Neema Barabara. Mtazamaji wangu wa Hebron Television, hivi ndivyo ambavyo tumeanza mada yetu nzuri kabisa, mada inayosema ya kwamba mwanamke mkarimu katika huduma, na tumeendelea kujifunza mengi. Basi tunao washiriki wetu hapa watatupa yote ambayo yanahusu ukarimu, usiondoke. Lakini pia kama mama yetu Mama Neema Barabara ametushirikisha kwamba si lazima uwe mwanamke, hata kama wewe ni mbaba huko hapo nyumbani, ni mkaka unayetusikiliza na kututazama kupitia madhabahu ya Hebron Television, kaa utulie, utajifunza kitu. Tunaongelea Abigaili kama jina la mwanamke, lakini hata wewe pia una sehemu yako mwanamume ya kujifunza kutoka ndani ya mwanamke huyu ambaye yuko hapa studio. Mama yetu Mama Cecilia Mgweno, dada yetu na Mama Neema Barabara ametuambia kuhusu neno ukarimu. Narudi kwako tena nawe, tunamaanisha nini tunaposema ukarimu?
Ndiyo. Kwa habari ya neno ukarimu ni neno kubwa, lina upana wake, ukarimu una upana wake. Lakini kama ili kwamba upate kuweza kufanya huo ukarimu, kama tulivyo hapa tunavyoleta haya maneno, ukarimu una msingi. Kila kitu, hakuna kitu ambacho kinaweza kuleta mafanikio pasipo kusimama hali kwenye msingi. Kusimama kwenye msingi, hapo ndipo kila kitu kinaleta ufanisi na kusudi la ukarimu linakwenda kutimizwa katika mwanamke katika huduma. Nikiongea kwa habari ya msingi ni kwamba ukarimu lina upana mkubwa kabisa, lakini msingi wake ni Mungu. Mungu ndiye wa kwanza kabisa. Tukijifunza ukarimu tunaanzia kwa Mungu wetu. Mungu wetu anasema katika neno lake kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwamini asipotee awe na uzima wa milele. Kwa hiyo sasa katika hili ni lazima mwanamke kwenye huduma ajue tunachomtangazia, tunachokiongea hapa sasa hivi ni kwamba lazima kwanza uwe ni mcha Mungu. Huyo mwanamke mkarimu kwenye huduma, lazima jambo la kwanza awe mcha Mungu. Jambo la pili awe na ule upendo wa Mungu ndani mwake. Jambo la tatu awe na jicho la kutazama, ya kuona. Maana huwezi kufanya tu ukarimu kwa kitu ambacho hujakiona. Lazima hicho kitu ukione, na ukikiona kwamba hiki siwezi kuvumilia, lazima nitakifanyia kazi. Sasa yako mambo matatu. Jambo la kwanza, upendo wa Mungu ukae ndani mwake huyo mwanamke mkarimu. Hiyo ndio msingi sasa. Na jambo la pili, awe na jicho la kiroho, la jicho la Mungu la kuona mahitaji yaliyopo kwa hao watu wa Mungu. Jambo la tatu ni kujitoa. Sasa ukiwa katika na huo upendo wa Mungu, ukiwa katika namna mtazamo wa kuona mahitaji yaliyopo kwenye hiyo huduma, kwa jamii, kwa familia, kwa kanisa la Mungu, ukiona hayo mahitaji, basi sasa kinachofuatia hapo ni utendaji. Utendaji hauna namna nyingine, namna yake ya kipekee ni katika namna sasa ya kujitoa. Ukiwa katika hivyo vitu vitatu, macho yako yataona mahitaji. Mahitaji ni mengi. Kwenye kanisa mahitaji ni mengi. Kwenye familia mahitaji ni mengi. Na kwenye jamii ya watu, maana ukarimu unafika mpaka huko.
Lakini sasa ukiwa na ule upendo wa Mungu ndani mwako, hapo ndipo unaweza kuingia mahali pale tu kwa wakati ambao Mungu mwenyewe ndiye anakutuma huko. Akikutuma Mungu huko, hapo ndipo unaweza kuzaa matunda na ulimwengu ukamfahamu Mungu na ufalme wa Mungu ukapata kujengwa. Mambo matatu zingatia, mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, ni kwamba mambo hayo matatu yakikaa ndani mwako, wewe umemfanana Mungu. Na jambo la pili, Mungu atakutumia kama chombo chake kiteule mwanamke, kwa sababu umemfanana. Na hutafanya kwa ajili yako tu kwa hasara, utafanya kwa faida, kwa sababu anayekutumia ndiye anayejua mahitaji, maana watu ni wake na wewe ni wake. Niseme hivi, mwanamke ni chombo cha Mungu ambacho Mungu anamimina ukarimu wake ndani mwako, na wewe unasimama katika mtazamo wa kuuelewa. Kila utakachokifanya kitazaa matunda, na jina la Mungu litatukuzwa na ufalme wa Mungu utajengwa.
Asante sana mama yetu, Mama Mchungaji Cecilia Mgweno. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Hebron Television, hususa kipindi chetu cha Abigaili Anaongea. Mada yetu ndivyo imekwisha kuanza tayari na tumeendelea kujifunza kwa habari ya neno hili mwanamke mkarimu, na waleta mada wetu wamejaribu kutuelewesha nini maana ya ukarimu haswa, unafananaje, unamaanisha nini tunaposema neno ukarimu. Ndivyo ambavyo wameufungua kama walivyosema kwamba ukarimu kumbe ni kitendo kinachotoka ndani ya moyo wa mtu ambacho msingi wake mkubwa unatokana na Mungu mwenyewe anapoweka hiyo mbegu, tunaita mbegu ya ukarimu ndani yake. Maana yake unapotenda jambo jema unatenda kwa ukarimu, na hautendi kwa sababu unapaswa kutenda, unatenda kwa sababu ni agizo la Mungu kwa mwanadamu kwamba tupendane. Kama alivyotusomea mama yetu, maandiko yanasema kama Mungu yeye ambaye aliupenda ulimwengu akajitoa, na sisi wenyewe tunapowapenda wengine tunajitoa. Ndio neno maana ya ukarimu. Mama yetu Mama Neema Barabara, tunaposema ukarimu na tulipojifunza maana ya neno ukarimu, tunaweza tukapata vielelezo gani au ni kielezo kipi ambacho kinaweza kutuonyesha kwamba kumbe kulikuwa kuna wanawake ambao tunapozungumzia ukarimu waliwahi kutenda ukarimu katika maandiko na katika siku za sasa?
Nikizungumzia ukarimu kwamba Mungu pia ametupa mifano mingi katika Biblia, kwamba kuna katika kitabu cha Wafalme wa Pili kuna mfano wa mwanamke mmoja ambaye Mshunami. Yeye alikuwa na uwezo, alikuwa na mume wake pia, ana uwezo, ana cheo kazini kwake. Yeye alivyokuwa anamuona mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa anapita pale mara kwa mara anapita. Mungu alimpa ufunuo fulani kujua kwamba huyu mtu, maanake watu wengi wanaweza kuwa wanapita nyumbani kwako. Usipomfuatilia huwezi kujua kwamba huyu anapita kwa sababu gani. Utamwona tu asubuhi kapita, anaenda anapita. Lakini yeye nadhani alimfuatilia akajua kwamba huyu sio bure, huyu atakuwa huko anakokwenda kuna kitu anafanya cha kiungu. Maana mtu anaweza akapita nyumbani kwako akamwona anapita tu ukawa unaendelea na shughuli zake, lakini yeye nadhani alimfuatilia, ndio maana akajua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Akamwambia mume wake kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, mimi naona tumkaribishe hapa, akipita awe anapumzika hapa. Wakamkaribisha, akawa anakula chakula, anaenda zake na shughuli zake za uungu. Lakini baadaye akaona kwamba hii haitoshi, akamwambia mume wake kwamba mimi naona tujenge kigorofa hapa, tumwekee kitanda, tumwekee na kiti na meza, ili awe anakuja hata kulala hapa, analala, anapumzika, afu kesho yake anaendelea. Mume wake akumzuilia, akamwambia ni sawa. Kwa hiyo alivyokuwa anamfanyia hayo mema ya ukarimu, ule ni ukarimu usiokuwa na ila ndani yake. Maana kuna mwingine anafanya hakutaka kwamba amfanyie vile alale pale ili baadaye aje apate kitu kutoka kwake. Maana yeye alitaka tu kwa ukarimu wake, uwezo anao, akamwambia kwamba huyu mtu naweza nikamsaidia kihivyo. Kwa hiyo akawa anamsaidia kwa mapenzi yake mwenyewe. Akawa anapita, analala, anafanya hivyo alivyofanya, baadaye anaenda. Lakini baada ya siku yule mtumishi wa Mungu kwa upendo ambao Mungu aliweka ndani yake kwamba huyo mwanamke anamfanyia kitu kizuri mtumishi wangu. Kwa hiyo Mungu akataka kumpa zawadi yule mwanamke. Ndio maana yule mtumishi wa Mungu akamwambia hivi, kuna kitu gani ambacho unataka tukutendee? Mungu wangu akutendee. Akasema mimi sina shida. Mimi na kazi na watumishi, Na mume na kila kitu. Kwa hiyo sina shida. Nimekusaidia, sio kwamba nahitaji kitu kutoka kwako. Nimekusaidia kwa sababu mimi ni mkarimu na kusaidia kwa upendo wangu ndani yangu. Kwa hiyo yule mfanyakazi wake akasema huyu mama wana matatizo tangu vijana wao mpaka sasa hivi wamekuwa watu wazima hawana mtoto. Kwa hiyo ndio maana akamwambia hivi, mama, kuanzia mwakani mwezi kama huu utakumbatia mtoto. Yule mama akasema usinifanyie, usinitende uongo mtumishi, kwamba mimi kukufanyia hivi sio kwamba nahitaji mtoto. Mimi nimekufanyia kwa ukarimu wangu, kwa upendo wangu. Kwa hiyo yule mama, yule mtumishi akasema kwamba huyu ana shida ya huyo mtoto. Na ndio maana mwaka ule ulipofika yule mama kweli alipata mtoto. Alipopata mtoto, ile ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa ukarimu wake. Kwa hiyo ukifanya kitu bila hila, kuna kitu Mungu atakupa bila kukiomba. Pengine yule mama alishaomba sana, kwa sababu kama alikuwa na matajiri, ana gari, ana kila kitu, lakini mtoto alikuwa hana.
Mm. Mm.
Pengine alishaomba sana, akasema bora Mungu akanipa huu tajiri, basi ngoja nikae na huu tajiri, nitawasaidia watu. Sio lazima nipate mtoto. Na ndio maana akamwambia kwamba utapata mtoto mwakani, akasema sina shida hiyo mtoto. Wewe kula ule kumaliza maisha yaendelee. Sasa ndio maana alipopata ule mtoto, na baadaye yule mtoto alipopata matatizo alipokufa, alimfuata tena akamwambia sikukwambia usiniambie, usinitende uongo, kwa sababu mimi sikutaka mtoto, wewe mtoto umenipa, alafu mtoto mwenyewe imekufa.
Mm.
Kwa hiyo sasa inakuwa kama ni sawa sana nani na ni kazi bure. Na ndio maana hata yule mtumishi amekuja kumuomba Mungu kwamba hapa itakuwa kama ni aibu, lakini sio aibu yangu, ni aibu yako, kwa sababu umempa mtoto, mtoto mwenyewe ni kama story. Ndio maana mtoto alimrudishia. Kwa hiyo ukifanya kitu chochote kile mbele ya Mungu, ukifanya kwa nia safi, unapata thawabu mbele za Mungu. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja simjui jina lake, aliimba hivyo, wengine hufanya yaliyo mema wakitazamia malipo kwao, kwamba kuna mwingine anafanya kitu kumbe kunyuma yake kuna kitu anataka kutoka kwako.
Mm.
Kwa mfano mimi nikisema hivi, Mwakitwange mwanae kanialika birthday yake, ngoja mimi ninunue kitu kizuri, najua na mimi birthday ya mwanangu ama kitchen party ya mwanangu nikimpelekea, kwa kuwa na uwezo atanipa zaidi ya hapa.
Mm.
Kwa hiyo unategemea kwamba kuna kitu utapata kwake.
Mm.
Na utaona kwamba mtu akiwa tajiri akifanya shughuli, utaona watu wanavyojitoa kwenye nani yake, kwenye ile michango yake, mwingine milioni 5, mwingine laki, mwingine 200,000, lakini ngoja wewe maskini ufanye nani, ufanye shughuli yako 50,000, kajitahidi 70,000, wanajua kwamba hata ukija kufanya wewe hauwezi kutoa.
Hiyo mm.
Kwa hiyo mtu anakutolea 20,000, anajua hii inamtosha. Anajua hii inamtosha. Lakini akifanya mtu, kwa mfano waziri anamwezesha mwanae, kuna waziri mwenzake anaweza akachanga 50,000. So atachanga maana au akileta zawadi, mwingine anaweza kuleta zawadi hata gari, kwa sababu najua kwamba na mimi kuna siku itarudi mara mbili.
Itarudi.
Kwa hiyo usifanye ukarimu kwa ajili ya mtu. Na ndio maana ule ukarimu hauji bila Mungu mwenyewe kukutilia ndani yako. Wewe mwenyewe ukifanya wewe kama wewe, utakuwa yeye unafanya kwa ajili ya nani? Ya watu wakuone, ujitukuze. Lakini kama kuna upendo wa kiungu ndani yako, huwezi kufanya kitu kama hicho.
Asante sana dada yetu Mama Neema Barabara. Kiukweli kabisa mada ni nzuri kabisa na ina mafundisho, na Mungu ametumia vyombo vyake alivyovitia mafuta. Leo viko hapa studio, kwa kweli wanatufundisha mambo ya hekima. Naamini kabisa mtazamaji wangu wa Hebron Television na mtazamaji wangu unayetufuatilia katika kipindi cha Abigaili, kuna mambo mengi ya msingi unaojifunza hasa tunapoiendelea hii mada yetu inaitwa mwanamke mkarimu katika huduma. Basi tusafiri pamoja. Mama yetu Mama Mchungaji Cecilia, tumejifunza kwa dada yetu Neema Barabara, ametufundisha mengi. Na wewe ni kielelezo gani katika maandiko ambaye anatupa msingi wa mwanamke aliyemkarimu?
Maandiko ambayo yanaweza kutupa msingi ambao tunasimama katika msingi huo ni mwanamke mkarimu katika huduma. Mwanamke mkarimu katika huduma akisimama kwenye nafasi yake vizuri, anajengewa ujasiri na Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, anakuwa na mafunuo ya kuona mambo yanayokuja mbele. Tukimwangalia mwanamke anayeitwa Hana. Hana alikuwa na hilo hitaji la mtoto miaka, lakini kwa sababu sifa ya Hana alikuwa ni mcha Mungu, Alikuwa kila mwaka anapanda huko Shilo kuabudu na mume wake, hata kama alipita kwenye kipindi kigumu, lakini alikaa katika namna ya kumngojea Mungu. Kwa hiyo mwanamke ambaye ni mkarimu kwenye huduma ni lazima apate kupata uhakika wa kwamba mimi hapa niko na Mungu, namsikia Mungu, na kama namsikia Mungu nina ujasiri wa kumwendea. Kama Mungu ni baba yangu, nina ujasiri kwa kumwendea, nimwambie mambo yangu. Kilichotokea hapo, tunavyojifunza hapa na watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, ni kwamba yule mwanamke pamoja na kuwa na shida, lakini kumbe ndani mwake kuna kitu ambacho Mungu amemsemesha. Alipoenda kwenye maombi, akamwambia Mungu, endapo utasikiliza hichi kilio cha mjakazi wako, utakaponipa mtoto wa kiume, huo mtoto hatakuwa wa kwangu, nitakupa wewe. Hapo sisi kama wanawake ni jambo la kutazama kwa umakini sana. Wewe uliomba mtoto, na huo mtoto unamuomba kwa maana ya kwamba ulinyanyasika ya kutosha, umelia, umekuwa na uchungu. Alafu unaenda kwa yule anayekupa, unamwambia kwamba ukinipa huyo mtoto mimi hatakuwa wa kwangu, mtoto nitamleta kwenye madhabahu yako. Hicho ukikiangalia inaonekana hivi ya kwamba huyu mwanamke hakuwa na ukarimu wa kawaida, alikuwa na ukarimu mpaka wa kumgusa Mungu, wa kumgusa Mungu. Kwa hiyo tukiwa wakarimu, kwa mkarimu katika nafasi kwenye huduma yako, jambo la kuzingatia hapo, usikie una mawasiliano na Mungu. Na wakati mwingine umuone Mungu anahitaji. Eti yule mwanamke mwenzetu alimuona Mungu anahitaji. Anahitaji kwa sababu katika wakati huo ufalme wa taifa la Israeli ulikuwa unapita pagumu, kwa sababu huyo mfalme aliyekuwa wa kipindi hicho wakati huo amekwisha kukengeuka kiroho kabisa. Hakuna mwanadamu angelikuwa anajua kwa wakati huo. Lakini kumbe Mungu yeye anajua. Na Mungu alipokuwa anajua, kwa vile Hana ni mcha Mungu, na yeye akajua. Alipojua akaenda kwa ujasiri akamwambia, Baba, naomba uniondolee hii aibu tu ya utasa. Lakini utakaponipa huyu mtoto, mimi nasikia kwamba huyu mtoto atakuwa na maana ya kukaa huko hekaluni. Biblia inatuambia hivi ya kwamba ni kweli mtoto alipewa mtoto. Cha ajabu kingine cha pili cha kujifunza hapo, amepata mtoto. Alipopata mtoto, akamfurahia mtoto, akampenda mtoto, akakaa naye miaka 3. Lakini pamoja na hapo, aliliangalia agano lake na Mungu. Ikafika wakati akamchukua yule mtoto Samueli, akampeleka hekaluni, akamwambia, nimeleta kile kiapo nilichokuwa nimekuambia, nimekuletea. Na ule mtoto akakaa hekaluni, na yule mtoto akawa faida kabisa kwenye taifa, akawa nabii wa taifa. Mpaka sasa tunajifunza kwa habari ya Samueli, na tukimgusa Samueli tunamgusa Hana. Na kama ndi hivyo, ijulikane kabisa hivyo ya kwamba ukiwa mwanamke mkarimu utahusiana na mbingu, utajua, na alafu utakuwa faida kwa taifa na mataifa. Kuanzia kwenye familia zetu tutakuwa watu ambao tunaleta majawabu kwa jambo ambalo lilikuwa ni jambo tata. Kwenye kanisa la Bwana tutainua, watu watainuka kwa ajili ya yale mambo unayoyajua. Mambo hayo unayajua, akili zako na ufahamu wako haitajua yote. Lakini ukikaa kwa Mungu, ukipata mafunuo, ukipata maono, utajua. Hutaenda kwa kubahatisha, mwanamke mkarimu, utaenda kwa faida na kanisa la Bwana na familia na jamii vitajengwa kwako mwanamke mkarimu katika huduma.
Asante sana mama yetu, mama mchungaji Cecilia. Ndivyo ambavyo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa madhabahu ya thamani kubwa ya Hebron Television tunavyoendelea kusafiri katika kipindi kizuri kabisa cha Abigaili Anaongea. Na kama ambavyo nimekwisha kukuambia, mada yetu ni mwanamke mkarimu. Tumeendelea kujifunza mengi zaidi kupitia maana ya neno mwanamke mkarimu. Washiriki wetu ambao leo wametuletea mada yetu wanaendelea kutujuza, kutufundisha na kutuelekeza jinsi ambavyo mwanamke huyu ambaye Biblia imeendelea kumtazama kama mwanamke mkarimu, na tunajifunza nini kupitia maandiko. Maana neno la Mungu linasema yaliwekwa haya kwa ajili yetu sisi, ili kupitia yale ambayo wenzetu walisimama kwa nyakati zao na majira yao kadiri Mungu alivyoyaachilia, ndivyo ambavyo na sisi leo Mungu anatutaka tusimame katika makusudi hayo. Mama yetu Mama Neema Barabara, tunaendelea na mada yetu ya mwanamke ni mkarimu katika huduma.
Mungu anamtazamaje huyu mwanamke katika ukarimu huu?
Mungu anamtazama pia, maanake Mungu anasema Mungu haangalii mwili, anaangalia moyo. Na tunajifunza vipi? Kuna mwanamke mwingine ambaye pia tunajifunza kutoka kwake, ambaye ni yule mwanamke mjane wa Sarepta. Yule mwanamke wa Sarepta, kulikuwa na njaa hapo katika nchi yao, na watu wengi naona walikuwa wamekufa. Kwa hiyo yule mwanamke alibaki yeye na mtoto wake na unga wake kidogo tu na mafuta. Akawa anaona nende nikatafute kuni nipike nile na mwanangu na sisi tutakufa, maana hamna chakula kingine. From nowhere akatokea yule mtumishi wa Mungu yeye. Akaja akamwambiaje, unafanya nini hapa? Akasema naokota kuni nende nikapike na mwanangu tule tufe, maana hamna chakula kingine. Akamwambia hivi, pika kwanza. Akamwambia kanipe maji. Wakati anaanza kwenda kumpa maji, akamwambia hebu njoo kwanza, kanipikie hicho chakula cha huo mkate nipe mie nile kwanza. Sasa kama angekosa moyo wa ukarimu, wewe mwenyewe umeshasema hiki ndio chakula changu nile na mwanangu, alafu mtu anakwambia nipe mimi kwanza, sio rahisi mtu kumpa kitu kama hicho. Kwa hivyo wote ungesema kwamba angemnyima au angemwambia kwamba haitawezekana, lakini kwa sababu ya moyo wa ukarimu kwamba kwanza hakuamini kwamba kweli yule ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu hajajua kama akatokea wapi ama vipi. Nikamwambia tu kwamba nipe mimi kwanza hicho chakula nile, alafu mambo mengine Mungu atakutendea. Utaamini vipi kwamba wewe hujamuona ama hujawahi kumuona mtu kama huyo? Utaamini vipi kwamba kweli huyo mtu wa Mungu, kwamba hicho anachosema kweli kitatokea? Kwa hiyo yeye kwa sababu ya ukarimu ndani ya moyo wake alimtengenezea akampa. Alivyompa, baadaye alivyokaa hapo, yule mama mtoto wake alifariki. Yule mtoto wake alivyofariki, nadhani yule mama yule mama ambaye ni mjane, kuna kitu labda alifanya huku nyuma, na ndio maana alimwambia mtumishi wa Mungu, umekuja kukaa hapa ili Mungu akumbuke yale madhambi yangu niliyoyafanya mpaka mwanangu amekufa, kwa sababu ni wewe ndio uliosababisha. Mimi nilikuwa naishi na mwanangu vizuri, kama kufa tungekufa na njaa, asingekufa kwa ugonjwa. Kwa hiyo akawa kama anamlalamikia, na ndio maana yule mtumishi wa Mungu alivyokufa yule mtoto wake, alivyoenda kumwomba Mungu akamwambia kwamba Mungu, mimi ndio itakuwa sababu ya kuja hapa ili mwanae huyo afe, naomba umponye ili umrudishie roho yake. Na kweli yule mtumishi wa Mungu mtoto yule alipona na akampa mwanae. Ndipo yule mama nani mjane akasema nini, kweli kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa ndio aliamini kwamba kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu mwanae alikufa alafu yeye akamfufua. Lakini kule nyuma kote kule alivyompa kile chakula, kumpa nini, alikuwa haamini, kwa sababu tangu pale mwanzo asingesema kwamba kweli leo naamini kwamba wewe kweli ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo pale alivyompa kile chakula alimpa kwa ukarimu wake tu, sio kwamba alimwamini kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, kwamba yale aliyosema chakula kitaendelea, utapata mkate, utapata nini, hakumwamini. Lakini kwa sababu alikuwa na roho ya ukarimu ndani yake, akasema ngoja nijitoe. Ila alijitoa kwa kufa na kupona, kwa sababu alijua kwamba nikimpa huyu basi mimi nitakufa na mwanangu, lakini ache huyu apone, mimi kama kufa nife. Kwa hiyo ukarimu ni kujitoa katika hali na mali, ni kujitoa kwamba hata kufa na nife. Na ndio maana hata katika kitabu cha Esther, yule Esther alijitoa kwamba nitaenda kumuona nani, kwa sababu kuna sheria za kumuona nani mfalme. Akajitoa kwamba hata kama wakati wangu haujafika, hata kama kufa na nife, ili mradi niokoe taifa. Kwa hiyo alijitoa. Kwa hiyo ukarimu ni lazima ujitoe kwa upendo, kwamba lolote litakalotokea, hata niathirike mimi, lakini yule nimponye.
Asante sana, asante sana mama yetu, Mama Neema Barabara, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Hebron Television, na haswa hususan kipindi hichi cha Abigaili Anaongea. Ndivyo ambavyo tunavyoendelea na mada yetu na tunaendelea kujifunza mengi kutoka kwa washiriki wetu ambao leo wametutembelea na kushirikiana pamoja nasi mada hii ambayo inasema mwanamke mkarimu katika huduma. Mama yetu, Mama Mchungaji Cecilia, tunaendelea kujifunza kwamba huyu mwanamke ambaye tunasema ana ukarimu moyoni mwake, Mungu anamtazamaje?
Mungu anamtazama mwanamke mkarimu katika maeneo mbalimbali, lakini hebu niguse tu kama maeneo matatu.
Ndiyo.
Mungu anamtazama kwamba huyu mwanamke mkarimu katika huduma ni chombo cha kufaa kwa ajili ya matukio mbalimbali. Niseme kwa habari ya changamoto. Tuko kwenye dunia hii ambayo ina changamoto nyingi. Maana mtu anaweza kupita katika namna mbalimbali, vilio, mateso, magonjwa na kila kitu. Lakini huyu mwanamke mkarimu ambaye ana huo ukarimu ndani mwake, ni lazima atakuwa suluhisho la kila tatizo ambalo linamkuta huyo mtu ambaye anakutana naye kwa habari ya upendo wa Mungu. Tunamuona Dorcas. Dorcas alipokuwa yuko anafanya kazi zake, lakini kwa vile Dorcas alikuwa mcha Mungu. Na katika mada hii nimesimamia sana katika namna ya kumcha Mungu. Na maana kwa sababu nimeona ndiko msingi. Basi kwa vile alikuwa mcha Mungu, alikuwa sababu ya kukusanyikiwa na watu au watu kumjia kumkusanyikia, kwa sababu alikuwa na maneno ya kutia moyo. Sasa wakiwa na changamoto zao, wakiwa na tabu zao, yeye yuko kwenye ofisi yake anashona nguo zake, lakini wale wakashindwa kwa sababu amekuwa ni kioo cha hao watu katika kanisa, katika familia, wanamjia. Wakimjia kule kuongea naye, kuwajenga, kuwafariji, kuwasaidia kwa mambo, kwa chakula na kila kitu, akawa faraja, akawa solution kwa ajili ya matatizo ya wanawake. Wametajwa makundi mawili, kundi la kwanza la wajane na kundi la pili watakatifu. Kwa hiyo mwanamke huyu ambaye ni ana huduma hiyo anaweza kuwa sasa Mungu anamtazama kwamba ni chombo chake kinaleta solution kwa ajili ya matatizo ya watu, inaweza kuleta majawabu kwa wanaolia, kwa wanaoumwa njaa, wanaofanya. Kwa hiyo niseme hivi ya kwamba mwanamke mkarimu ni chombo cha thamani cha kufaa kwa Mungu, maana kinaleta majawabu kwa ajili ya watu wake Mungu mwenyewe. Jambo la pili ni kwa sababu sasa na yeye kumbe hiyo huduma analinda watu, lakini kumbe na huduma yenyewe inamlinda. Mungu anamwangalia kwa macho ya huruma kabisa kupitia hao hao. Maana tulisikia kwamba tunasoma katika neno la Mungu kwamba alifika mahali akafa na Dorcas naye akafa. Lakini wale wanawake wajane na wale wanawake ambao ni watakatifu wa Mungu walikataa kumzika Dorcas. Wakasimama mpaka watafuta msaada, Petro akaja, Dorcas akainuka. Kwa hiyo niseme hivi ya kwamba ukiwa katika Mungu anavyokutazama na yale mambo utakayokutana nayo wewe hayatakufikia katika namna ya kukupoteza. Kwa sababu hiyo kazi unayoifanya Mungu anaiangalia, anaipenda, anaifurahia, anakujengea ulinzi. Wale wale unaowahudumia unakuwa baraka kwao, na wao wanakataa kwamba kwa ajili ya hili hicho kifo hakiwezi kutuondoa kwa mtu huyu ambaye tumepewa na Mungu na akafufuka. Kwa maana yake nasema hivi ya kwamba hiyo huduma ya ukarimu ina mambo hayo mengi. Inaweza kusimama katika changamoto ikawa msaada kwa watu wa Mungu. Na yeye mwenyewe anafanya hiyo huduma. Hakuna chochote kitakachomuondoa kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu ulinzi wa hiyo kazi unamlinda.
Asante sana, asante sana mama yetu, mama mchungaji Cecilia Mgweno, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Hebron Television, haswa mada yetu ya Abigaili Anaongea. Tumejifunza mengi kuhusu ukarimu. Washiriki wetu ambaye wametutembelea leo katika madhabahu yetu ya thamani wamejaribu kutuelewesha na kutufundisha maana ya ukarimu. Na mimi na wewe tumejifunza mengi kuhusu neno la ukarimu. Inawezekana ulikuwa unalisikia tu neno ukarimu kwa sababu limekuwa liko katika semi za vinywa vya wanadamu, lakini ulikuwa hujajua maana ya ukarimu ni nini. Ukarimu kama ambavyo wameendelea kutuelewesha ya kwamba ni kitendo cha hisia ya ndani ya mtu ambacho kinatokana na Roho wa Mungu mwenyewe kuweka hilo neno ukarimu. Haijitahidi katika juhudi ya mwanadamu kuomba na kufanya kwa matendo yake akafanya akaonekana ukarimu. Inahitaji kutoka ndani ya moyo wa Mungu kwamba wewe Mungu amekupa hicho kipawa. Na ukarimu ni huduma. Ukarimu, msikilizaji wangu, ni huduma. Unamkirimu mtu kutokana na kile ambacho Mungu amekupa. Kuna watu tumejifunza katika maandiko ametushirikisha, walitoa vile ambavyo hawakuwa navyo, Lakini hata vilivyokuja mikononi mwao hawakuona vina thamani kubwa kwa kiwango hicho, waliviachilia kwa wengine. Mfano wa mwanamke anaitwa Ana, alikuwa hana mtoto. Na sio kwamba alikuwa na raha, ilikuwa na changamoto nyumba yake kwa sababu ya mwenzake ambaye alikuwa na watoto, yakatokea mabezo na matukano. Lakini yeye alipoomba mtoto, aliomba ili Mungu atukuzwe. Hakutaka yule mtoto ili naye aonekane ni miongoni mwa wanawake ambao walikuwa na watoto, ila alikuwa anataka watu wajue kwamba yuko Mungu. Na ndio maana alipomlingana Mungu akamwambia Mungu, nipe mtoto, si kwa ajili yangu mimi, ila kwa ajili yako Mungu nitakupatia huyu mtoto, lakini na mimi nionekane ni mwanamke ambaye niliwahi kuzaa. Kumbe hakujua wakati anaomba yule mtoto lilikuwa ni hitaji la ufalme. Mungu kwa wakati wake ule alikuwa anatafuta mtu ambaye atasimama katika taifa la Israeli kwa wakati ule, kwa sababu kuhani mkuu aliyekuwa wakati huo Eli alikuwa shaharibu, na alikuwa watoto wake ambao walikuwa ndo warithi huo ukuhani walikuwa hawamlingani Mungu inavyopaswa, walikuwa wanaenenda kinyume na makusudi ya Mungu. Kwa hiyo kwa wakati huo Mungu alikuwa hasemi na taifa, alinyamaza kimya kwa sababu yale makusudi ya Mungu yaliondolewa na wale watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wakati mwanamke huyu anamuomba mtoto, alikuwa anaomba kwa ajili ya Mungu, na Mungu akaona hilo hitaji limepata nafasi, kwa sababu mimi Mungu nilikuwa natafuta mtu ambaye atakuwa mtu ambaye atasikia sauti ya Mungu, atasema na taifa kwa wakati ule. Kwa hiyo alipoliomba lile hitaji lilikuwa limemgusa moyo wa Mungu moja kwa moja, na Mungu alimtendea. Na tunaona kweli nadhiri ile iliondolewa. Ana baada ya miaka mitatu alimpeleka yule mtoto hekaluni chini ya mtumishi wa Mungu kuhani Eli, ili aendelee kujifunza, kwa sababu alikuwa ni limbuko la Mungu. Na Mungu alimpa Ana watoto ambao mpaka leo tunavyozungumza kwenye maandiko Ana alikuwa na watoto zaidi ya Samueli. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alimkirimu Mungu. Yaani kuna vitu tunavyovitenda hatutendi ili tuonekane kwa wanadamu. Mama yetu Mama Neema Barabara ametushirikisha. Msikilizaji wangu, fanya kama kwa Bwana. Biblia inasema ya kwamba tukiwa tunatenda mema kwa wale wanaotutendea mema, tunafanya nini? Tuwatendee mema wale ambao tunajua hatuwezi kurudishiwa. Usitende mema kwa sababu unajua kwamba ninayemtendea mema kesho atanitendea na mimi yaliyo mema. La hasha, huo sio ukarimu. Ukarimu ni kuwekeza mahali ambapo huna uhakika kama vitalipa. Ni kupanda katika udongo ambao huna uhakika kama utamea. Kwa sababu unapomtendea mtu unayemkuta barabarani ni muhitaji, ameanguka. Kwenye maandiko tuliwahi kuona kwamba kuna mtu aliwahi kutendwa na watu ambao hawakufaa, wakampiga wakamwacha na vidonda, wakaja mpaka watu wa madhabahuni wakampita. Lakini tunaomba kuna mtu mmoja yeye alikuwa anasafiri, akamuona, akamchukua, akampeleka sehemu ya hoteli, akamhifadhi, akawapa ile kiasi cha pesa, akasema mhudumieni, na kile kitakachoongezeka mimi nitakuja kukilipa nitakaporudi. Alimtendea akiwa hajui, wala hajui nani atamrudishia, lakini alitenda kwa mema. Ukitenda kwa mema unawekeza, utalipwa kesho Mungu atakapokuwa amekusudia. Usitende kwa sababu unajua ninayemtendea ana uwezo wa kunirudishia. Hiyo utende ukarimu. Ukarimu ni kumtendea mtu kitu ambacho unajua kabisa huyu wala hawezi kuja kunilipa, wala hawezi kuja kunirudishia. Unapomwona mtoto yatima, unapoenda kumpatia ile zawadi, sio kwamba kesho utalipwa na yule mtoto yatima, ila unawekeza kwa Mungu, kesho Mungu atakupatia. Mtazamaji wetu, tunapoelekea kilele cha kipindi chetu, mama yetu Mama Neema Barabara, unamshauri nini sasa huyu mwanamke ambaye tunaongea naye kama mwanamke mkarimu?
Mimi nipo na mshauri mtazamaji, awe mwanamke awe mwanamume awe yeyote yule, ukarimu ukiwa ndani yako, basi tenda hivyo ambavyo Mungu anakuelekeza. Na Mungu sio dhalimu. Mungu sio dhalimu. Unapotenda jambo Mungu anakulipa. Na ndio maana ukifanya tendo lolote hata kama ni dogo kama ukucha, ujue kwamba Mungu atakupa. Na unapomtendea mtu kwa ukarimu, ujue kwamba Mungu atakupa bila kutegemea kwamba kitu gani Mungu anajua wewe una tatizo gani. Mungu anafahamu. Na unaweza kuwa umeomba mpaka ukawa umekata tamaa ukaachana nalo hilo kitu. Lakini Mungu unapotenda kitu ukamgusa Mungu, kile kitu ambacho kweli ambacho kinakuumiza, ambacho unakitafuta kwa muda mrefu hujakipata, Mungu anaweza kuja kukuondolea kwa kitu kidogo tu ulichokifanya kwa mtu. Kwa hiyo usitende jambo ili watu wakusifie, usitende jambo ili utake kujiinua kwamba unafanya kitu watu wanakuona kwamba huyu anasaidia sana watu, anasaidia. Fanya kitu kwamba Mungu ndio unamfanyia ili Mungu atukuzwe kupitia wewe. Na ukifanya hivyo basi Mungu atakubariki. Na kufanya vema sio lazima awe mwanamke. Mwanamke ndio kama kielelezo tunawaambia, lakini hata mwanamume pia unaweza ukamtendea ukarimu mkeo, ukamtendea ukarimu watoto wako, hata na majirani. Kuna wanaume wengine hawafanyii ukarimu wake zao kabisa, hawafanyii ukarimu.
Wanawatesa, wanawanyanyasa, wanafanya, wakati ni mke wake kamuoa kabisa kanisani, na wameapizana kwamba hapa hatuwezi kuondoka mpaka siwezi kukuacha, siwezi kufanyia hivi, nitakutunza kwa uzima, kwa ugonjwa, kwa nini. Lakini yote yale akishamweka ndani anasahau, amfanyie ukarimu. Kwa hiyo ukarimu sio mwanamke tu, hata wababa pia tunawashauri kwamba wafanyieni ukarimu wake zenu. Mungu atakupa hicho unachokitaka. Kama huna mtoto, Mungu anaweza akakupa mtoto. Amen.
Asante sana mama yetu, Mama Neema Barabara, ndivyo anavyotukumbusha kwamba hata sisi wa baba tunapaswa kuwa wakarimu. Mama yetu, Mama Mchungaji Cecilia, tunapohitimisha tunamshauri nini huyu mtazamaji wetu ambaye anatufuatilia kipindi chetu kizuri? Mama yetu, Mama Mchungaji, Baada ya kumpokea mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, tumejifunza, mama yetu ametushirikisha kwamba ukarimu sio lazima tufanyiane wenyewe wanawake kwa wanawake. Hata wewe baba ambaye unatusikiliza wakati huu, yamkini umepata neema na kibali cha kutusikiliza, unapaswa kutenda kwa ukarimu. Tenda kwa ukarimu hata kwa mke ambaye Mungu amekubariki kwayo. Huyo mke Mungu amekupa ni zawadi nzuri ya thamani, mtendee kwa wema, na utakapomtendea mke wako kwa wema utashangaa Mungu atakavyokushangaza kwa mambo makubwa. Mama yetu, Mama Mchungaji Cecilia, tunapoelekea kileleni cha kipindi chetu, na wewe unamshauri nini mtazamaji wetu anayetutazama kipindi cha Abigaili Anaongea, hasa katika mada yetu ya mwanamke mkarimu katika huduma?
Mimi ninamaliza na kumshauri mwanamke huyu ambaye katika huduma, mkarimu katika huduma, kwamba huduma hii ya ukarimu ni huduma kubwa, na Mungu anaiangalia, na Mungu anaipenda, na Mungu anaisimamia. Na kama ni hivyo basi, upande mwingine wa pili kuna adui ambaye ni shetani. Shetani katika mambo yale ambayo ni ya Mungu, na yeye huwa ana vita vya aina mbalimbali. Kwa hiyo mwanamke, wewe ambaye ni mtazamaji wetu na msikilizaji wetu ambao unasikiliza na kutazama, ni lazima uwe na ufahamu huu ya kwamba nimesimama mahali ambapo ni mahali pa Mungu kabisa, na yeye huyo atakufuatilia katika namna ya kukutafuta, katika namna sasa ya upinzani. Anakuja na upinzani wa namna mbalimbali. Ninachokushauri tunapomaliza kipindi hiki, ninachokushauri kwanza kabisa ujipokee. Uwe na ujasiri, yani una ufahamu wa kujipokea kwamba mimi niko hapa kwa ajili ya Mungu. Hakuna chochote kitakachoinuka kunitoa katika kusudi la Mungu hili. Kwa hiyo changamoto yoyote aina yoyote itakapokuja sasa, wewe ukiwa na ufahamu wa kujua, ukipambanua hii ni sauti ya Mungu, hii ni sauti ya shetani. Sauti ya shetani ni kuikataa. Yaani kuikataa kabisa kwamba wewe umeshashindwa. Mimi ni mwanamke ambaye ni mwanamke kwenye huduma ya Bwana. Kwa maana hiyo huwezi. Ukitaka ukijaribiwa, ukiwa unajifahamu, mimi ni nani? Mimi ni chombo cha Bwana. Mimi ni mwanamke mkarimu. Atakuja kwa namna yoyote na utamshinda. Wewe utakuwa mshindi siku zote, na kile utakachokifanya kitakuwa kinakuwa kinaleta matunda, na jina la Bwana litatukuzwa kwa sababu una ufahamu. Una ufahamu kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, una ufahamu katika kubomoa ufalme wa shetani. Katika namna hiyo kazi ya Bwana itaendelea na wewe utaleta mafanikio makubwa kwa jamii, mafanikio makubwa kwa kanisa la Bwana, mafanikio makubwa kwenye familia yako. Na hao wanaume wa baba nimalize hivi ili kwamba isionekane nimewaacha wao. Na wenyewe ni watenda kazi, na wenyewe mmeaminiwa na Mungu. Simameni na Bwana katika ufalme wa Mungu. Amen.
Amen. Asante sana mama yetu, Mama Mchungaji Cecilia. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa kipindi kizuri kabisa cha Abigaili Anaongea, na mada yetu ilikuwa inasema mwanamke mkarimu katika huduma. Tumejifunza mengi kupitia mada yetu hii nzuri kabisa, na nadhani mimi na wewe kuna kitu tumekipokea. Kama hii tunda la Roho Mtakatifu la ukarimu lilikuwa halijapandwa vyema mioyoni mwetu, basi ndio wakati ambao umepokea sauti ya Mungu ikiwa imebeba makusudi ya Mungu kwamba kuanzia leo litafute ile tunda la ukarimu. Mwambie Mungu akupe hiyo neema, kama leo watu wengine itatenda kazi. Basi nakushukuru sana mtazamaji wetu kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki kizuri kabisa cha Abigaili Anaongea. Tunapomaliza kipindi hiki ndio mwandalizi mengine ya kipindi kizuri kabisa cha Abigaili Anaongea, lakini pia kuna vipindi vizuri vitaendelea katika madhabahu ya thamani ya Hebron Television. Usiondoke. Na kushukuru sana kwa kushiriki pamoja nasi, lakini nakushauri tufuatilie kupitia Vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinaendelea katika madhabahu hii. Vipindi vyetu vimejengwa katika misingi mizuri ya kukuinua na kukujenga haswa kiimani, ili uweze kumjua Mungu wa kweli. Maana neno la Mungu linasema kumjua Mungu ndio chanzo cha maarifa. Tunapoleta maarifa haya ni kusudi umjue Mungu ili kesho uweze kusimama pamoja na Mungu na ukamwone Mungu katika maisha yako. Nakushukuru sana, tutembelee katika madhabahu yetu ya ENCC Mji wa Bwana Mbezi kwa Msuguri. Vifuatilie vipindi vyetu, tuna maombi na maombezi, lakini pia tuna ushauri wa mtu mmoja mmoja kupitia mtumishi wa Mungu Dr. Manase DM, unaweza kumfuatilia. Lakini tufuatilie pia, tuna namba zetu za simu zinazopita chini ya skrini yako, unaweza ukatuma message ukapiga kwa ajili ya ushauri mbalimbali, namna gani ya kuenendea wokovu, namna gani ya kumtafuta Mungu katika kicho cha kweli. Lakini pia tuna ibada zetu za kila Jumatano saa 10 kamili katika madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana Mbezi kwa Msuguri, maombi ya ukombozi na uponyaji. Lakini ibada zetu zinakuja kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2. Karibu sana katika madhabahu hii, tutajifunza mengi, na kama ulivyotusikia ndivyo utakavyoona katika mlima huu mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Shalom shalom, wema wa Mungu dumu kwa ajili yenu. Ni sisi tuliowaletea vipindi vyetu, dada yetu Mama Neema Barabara, mama yetu Mama Mchungaji Cecilia Mgweno, na mimi ambaye nimekuongezea kipindi hichi naitwa Neema Mwakitwange. Karibu sana, shalom. Bwana Yesu asifiwe.